الفرد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وخليله وصفيه الهادي إلى طريق سوي. صلى الله وسلم وعلى آله وصحابته الكرام. اللهم صل على Muhammad وآل Muhammad كما صليت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. عباد الله، رحمكم الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى: ففروا إلى الله إني لكم منه نذير مبين. ولا تجعلوا مع الله إلها آخر إني لكم منه نذير مبين. Ndugu zangu katika imani, nataka niwaambieni kitu ambacho kitawatia uchungu sana. Na viongozi wa nchi hii watanisikia, naomba waingie uchungu, kama kulia walie. Iangalie Kilwa. Kilwa. Huu ni mwaka 1442 Hijiria. Kilwa Uislamu unaingia mwaka 86 Hijiria, kipindi cha masahaba. Waislamu kutoka Oman. Kabla ya hapo kuna Waislamu kutoka Yaman, Hadramaut, walikuja Kilwa. Lakini hawa walikuja kimya kimya. Kwa nini hawa Oman? Baada ya kuja kwa miaka 100 ndiyo akaja Vasco da Gama. Akafanya aliyoyafanya. Na hatuoni ubaya wowote wa Vasco da Gama alichokifanya. Mna habari Kilwa alivunja misikiti 50. Kilwa ilikuwa ni nchi ya Kiislamu. Kilwa walikuwa na coin, walikuwa na hela. Kwani nchi ya Kiislamu. Mzee Hassan akaondoka na wanae wawili. Sababu mwanae mmoja alikwenda Anjuan, Komoro. Mwingine akaja Mombasa. Lakini mzee akaondoka, akapita katikati, reli ya kati. Alipofika Tabora akaweka makazi. Akafundisha Uislamu. Akaenda Kahama kidogo, akaacha athari, akarudi Tabora, akaenda kwetu Kigoma. Akaenda mpaka Ujiji. Ujiji mpaka leo kuna sehemu inaitwa Uarabuni. Mtu wa Ujiji wa asili. Mimi sio mtoto wa Ujiji, lakini nimesoma kwa Sheikh Khalfan Kiumbe rahimahullah, Sheikh Umar Himidi Mkunda rahimahullah, Sheikh Thabit pale Katonyanga. Kabla hujafika Arabuni kwa kina Khalfan Sud, Said Sud, kuna mtaa unaitwa Livingstone. Why Livingstone? Wamanyema na Waha wana mtu anaitwa Livingstone. Lakini Livingstone alichukua ramani ya Waarabu kutoka Kilwa, akawafuatilia katikati ya reli ya kati. Alipofika Tabora akapata ramani, akaenda Kilwa, akarudi, akaenda moja kwa moja mpaka Kigoma. Alipofika pale akaondoka moja kwa moja mpaka akaenda Ujiji. Alipofika Ujiji akaichukua kulia, badala ya kwenda Uarabuni akawa amekwenda kulia, akaenda mpaka bahari, ziwa Tanganyika. Na kuna bango pale limeandikwa Livingstone ni mtu wa kwanza kuigundua ziwa Tanganyika. Mimi nawauliza hawa wahuni wa historia ndani ya nchi na dunia, Livingstone anakuja pale, babu zetu Waha na Wamanyema walikuwa wapi? Huu ni uhuni, historia potofu ya uongo. Livingstone aliporudi, alirudi na reli ya kati, aliondoka na nyara. Angelikuwa ni Mwarabu wangesema, lakini mzungu hawajasema. Why? Al-kufru millatun wahida. Ukafiri kupinda kwao ni namna hii moja. Sasa ndugu zangu katika imani, naogopa sana wanadamu.